Hali ya uhalifu katika mkoa wetu wa Arusha ambao una wilaya 6 na halmashauri 7, kwa sasa tunaendelea vizuri. Hali na ushwari unazidi kuimarika siku hadi siku, tofauti na siku za nyuma. Tangu mwaka huu kuanza, hali ya uhalifu katika matukio hasa yale makubwa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, mauaji, tukio ya ubakaji yako chini tukilinganisha na kipindi cha miaka iliyopita. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni ushirikiano tunaopata kutoka kwa wananchi. Kwa kweli wanatupa ushirikiano mzuri, tunapata taarifa za kutosha za kuweza kukabiliana na uhalifu, na tunamshukuru Mungu, hali inazidi kwenda vizuri. Changamoto katika jamii yoyote ile haziwezi kuisha, tukikumbuka kwamba kuna uhalifu mpya ambao ulitokea hivi karibuni wa utekaji wa watoto, lakini hatimaye wahusika waliweza kupatikana na tumekomesha hilo, na hiyo ni kwa sababu ya juhudi ya jeshi la polisi kufanya kazi kwa bidii, kwa kujituma, kufanya kazi kwa uzalendo na kwa kuwashukuru wananchi ambao wamekuwa wakituunga mkono, ambazo taarifa zao tumekuwa tukizifanyia kazi kwa wakati mwafaka na kuhakikisha kwamba uhalifu wa aina yoyote unapotokea, basi sisi kwetu ni changamoto na kuhakikisha kwamba lazima tufanikiwe kuwapata wale waliohusika. Labda salamu tu kwa wahalifu. Arusha sio mahala pa kujifunzia uhalifu, kwa sababu wapo askari waliobobea, wapo askari waliopata mafunzo ya kutosha, na kulinganisha mafunzo ya uaskari na watu ambao wanakutana kwenye mapagala, na sisi tumefundishwa na wengine tumesomeshwa mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo hatuwezi kushindwa kukabiliana na kikundi cha wahuni wachache ambao wanakutana kwenye mapagala na si rasmi, wanajaribu kuiga uaskari wa uhalifu. Hiyo hawatapata nafasi katika mkoa wetu wa Arusha. Nawapa onyo kwamba waache, watafute njia bora za kujipatia kipato na sio kufanya uhalifu. Uhalifu haulipi, na sisi tuhakikisha kwamba ukifanya uhalifu hautanufaika na huo uhalifu, ni lazima utadhibitiwa. Kwa hiyo chagua lipi bora, fanya uhalifu au kufanya shughuli ambayo inaweza kukupatia kipato halali na usisumbuliwe na mtu. Hivyo nirudie tena kwa kuwashukuru wananchi kwa kutupa ushirikiano wa kutosha, na sisi hatutawaangusha. Tahakikisha huu ushwari uliopo unaendelea kuimarika na unaendelea kuboreka. Hivyo tushirikiane kwa pamoja ili Arusha yetu bila uhalifu kabisa inawezekana. Hilo tukio mara baada ya kutokea, kama nilivyosema kwamba ilikuwa ni tukio jipya ambalo lilikuwa halijawahi kutokea katika mkoa wa Arusha. Hivyo ilitucrack sana vichwa vyetu, tuliumiza sana vichwa vyetu kwamba huku tunakoelekea ni wapi. Lakini tukasema kwa sababu yeye alifanya uhalifu, kafanyia hapa mkoani Arusha, basi hata upepo hata kuta zitasema, zitatoa taarifa. Ndipo tulipopata taarifa na tuliweza kuzifanyia kazi kwa ukamilifu wake, na tulibahatika kumpata mhalifu ambaye kwa hiari yake yeye mwenyewe bila kulazimishwa alikiri kuhusika katika matukio yote ya watoto wanne, na kama nilivyosema kwamba aliweza kudhibitiwa, na wakati anajaribu kutoroka yalimpata yaliyomkuta. Kwa hiyo nadiriki kusema kwamba jeshi la polisi kwa kweli tuko makini, tuko makini na mhalifu, na hakuna uhalifu uliokwisha fanyika katika mkoa wa Arusha alafu mtuhumiwa akaondoka salama bila kudhibitiwa. Ni lazima utadhibitiwa tu. Hivyo ajira ya uhalifu hailipi. Ni sote tubuni ajira ambazo ni halali, ambazo zitatupatia kipato bila usumbufu. Sisi tuko makini, kama nilivyosema, ni watu ambao tumepata mafunzo, hasa tukiongozwa na Inspector General wetu mahiri kabisa, Afande Sirro na uongozi wa awamu ya 5 ambao unataka hapa kazi tu, tukiongozwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, hatutamwangusha. Lazima tutahakikisha kwamba uhalifu unakoma katika mkoa wa Arusha. Siwezi nikiwa kama kiongozi katika jeshi la polisi mkoa wa Arusha, sitakaa nirudi nyuma na kuhakikisha uhalifu unasonga mbele. Lazima uhalifu urudi nyuma. Sisi jeshi la polisi na wananchi wawe katika hali ya utulivu na amani. Kumbuka kwamba siku zote muhalifu anapofanya uhalifu hapendi kukamatwa. Atafanya kila mbinu kujificha. Na labda tu niwaambie wananchi kwamba katika hatua iliyofanyika au katika kazi iliyofanyika si kazi ndogo. Katika ndani ya wiki mbili umeshampata mtuhumiwa, kwa sababu mtuhumiwa siku zote anajificha. Anaweza akaingia kwenye shimo, anaweza akajifungia kwenye nyumba tu akawa analala tu atoki. Kwa mbinu tulizotumia kuweza kufuatilia hizo nyayo mpaka kule Geita na kuweza kumbaini yuko huko. Kwa hiyo ni kazi ya ziada. Vinginevyo angekuwa anapiga sauti kwamba nimefanya uhalifu, niko hapa, njooni mnikamate, mbona ni sekunde tu. Lakini ni kazi ambayo inabidi utumie akili kutokana na jinsi tulivyofundishwa namna ya ukusanyaji wa taarifa, upokeaji wa taarifa, kuzichambua na kuzifanyia kazi kwa haraka, ndicho kilichofanyika mpaka kutuwezesha kukamata mtuhumiwa. Lakini kuna baadhi ya matukio mtuhumiwa anaweza kamaliza hata miaka 10 hajakamatwa, bado mnaendelea kumtrace tu. Lakini tunashukuru Mungu kwa jitihada zilizofanyika tukafanikiwa kumpata mtuhumiwa ndani ya siku chache. Kwa hiyo sio kwamba tulichelewa kwa makusudi, hapana. Tulikuwa tunahangaika, tunakusanya hili, tunakusanya lile, unakamata huyu inakataa, unakuta sio, unaendelea mbele. Kwa hiyo mpiganaji mpaka uje umalize ushinde vita, utakuwa umeshafanya mambo mengi. Huwezi vita ukachokozwa pale pale alafu then na wewe ukarudishia na ukashinda pale pale. Ukumbuke kwamba upande wa pili nao unajihami. Kwa hiyo lazima utumie nguvu na maarifa pia. Na kwa sababu kazi yetu sisi ni ya kushirikiana na wananchi, ya kubadilishana taarifa na wananchi, ndicho kilichotufanya tuweze kufanikiwa kwa uharaka zaidi. Unaniambia mambo ya TCRA ndio napata kwako. Ninachokuambia ni kwamba sisi tunashirikiana na wananchi. Hayo mambo mengine ni mambo ambayo wananchi wanayataja wenyewe. TCRA na polisi wapi na wapi? Sisi ni jeshi la polisi, tunafanya kazi kwa uweledi, kwa kuwashirikisha wananchi na wala sio kitu kile unachokitaja. Sisi tumeshirikiana na wananchi, tumebadilishana taarifa, ndizo zilizotuwezesha kuweza kuwapata. Kwa hiyo wananchi wajenge imani na jeshi lao la polisi, watuamini na wao wananchi, ili kuweza kutuwezesha sisi kufanya kazi kwa haraka. Watupe ushirikiano pale wanapoona kwamba huyu katika mtaa wetu hatumuelewi, kwa sababu wahalifu wanakaa huko mitaani, wanakula nao, wanafanya kazi nao, na wengine wanajifanya watu wema, kumbe si wema. Kwa hiyo taarifa kama hizo, wakigundua kwamba kuna mtu haeleweki eleweki, toa taarifa katika jeshi la polisi ili tuweze kuzuia, kwa sababu moja kati ya majukumu ya polisi ni kuzuia uhalifu usitokee. Pale tunapofanya upelelezi ni kwamba tulishindwa kuzuia uhalifu. Tutashindwaje? Ni pale tunaposhindwa kupata taarifa kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi tunawaomba watupe ushirikiano mkubwa kwa kutuwezesha sisi tuweze kufanya kazi kwa haraka zaidi. Watupe taarifa, kwa sababu polisi kama polisi haina himaya ya kwake kwamba imejitenga. No, polisi tuko ndani ya jamii, Na jamii inatakiwa ituwezeshe ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi. Iwapo tutakuwa tunapata taarifa za mapema, mfano majambazi wamefika watu katika mtaa wako, toa taarifa kwa mjumbe, mjumbe toa taarifa kwa jeshi la polisi, au wewe mwananchi wasiliana na jeshi la polisi moja kwa moja, ili sisi tuweze kuact. Tukimkamata yule hata kama hatutakuwa tumepata ushahidi wa moja kwa moja kwamba huyu anataka kufanya uhalifu, lakini kwa kiwango kikubwa 99% tutakuwa tumezuia tukio lisitokee. Na hiyo ndio bora kuliko tukio litokee tuanze kutafuta taarifa za kuweza kumpata huyo mtu aliyefanya. Kwa hiyo tupate taarifa za mapema kabla mtu hajafanya uhalifu, kwa sababu mtu mhalifu huanza kitu kidogo kidogo. Kwa mfano mtaani mtu anaanza kuiba vitu vidogo vidogo. Sasa anapozidi kufanikiwa ndivyo anavyojipa moyo wa kuweza kujiamini kwamba sasa mimi ninaweza nikafanya uhalifu mkubwa. Kwa hiyo tupeane taarifa ili tuuzuie uhalifu usiweze kutokea. Hilo swala la mtu kukataliwa katika familia, mimi kama jeshi la polisi siwezi kulizungumzia. Hilo linapaswa lizungumzwe na familia. Sisi kazi yetu ni kupambana na uhalifu. Kwa hiyo swala la mtu jamii imemkataa, imemkubali, jamii nadhani ingeweza kuhojiwa na ikaweza ikaelezea kwa nini ilitamka hivyo, kwa sababu mimi sijawahi kuhojiana na jamii na wale ndugu za marehemu. Taratibu ni kwamba mtu akikosa ndugu wa kuweza kufanya maziko, wajibu wa jeshi la polisi sisi tunafanya postmortem kwa ajili ya kupata postmortem report, na mwili unabaki hospitali, na iwapo hawatajitokeza ndugu, basi jiji au halmashauri husika inachukua nafasi hiyo kwa ajili ya kwenda kumhifadhi. Ya tukio kubwa ambalo tangu nihamishiwa hapa Arusha na mwaka karibu na nusu ni tukio la ajali ya watoto lililotokea mwezi wa 5 mwaka huu, ambapo watu 35 walifariki dunia, wakiwemo dereva, mwalimu na wanafunzi, lililotokea katika wilaya ya Karatu, ambapo lilihusisha wanafunzi wa Lucky Vincent ambao walikuwa wanatoka Arusha kwa ajili ya kwenda kule Karatu kufanya mtihani wa ujirani mwema. Hilo tukio kwa kweli ndio tukio kubwa ambalo lilitia simanzi si mkoa wa Arusha tu, bali Tanzania nzima na dunia nzima lilitia mtikisiko. Na uhalifu mwingine ni huu uhalifu mpya wa watoto, utekaji wa watoto. Nao kwa sababu ulikuwa haujawahi kutokea, lilininyima usingizi. Nilikuwa nakutana na askari wangu usiku na mchana mpaka hapo tulipopata ufumbuzi wa nani aliyefanya na hatimaye kuanza safari za kumfuatilia mpaka tulipofanikiwa kumkamata huko mkoani Geita. Nalo ni tukio ambalo lilitaka kujenga hofu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, na kwa kutumia uweledi wetu tuliofundishwa tuliweza kufanikiwa na hatimaye kuzima hilo jaribio la kuwajengea watu hofu lililotaka kujitokeza katika mkoa wetu wa Arusha.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya.
huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.